Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiongea kwenye akaunti yake ya Instagram. Ni kuhusiana na maneno ambayo jana Diamond Platnumz alikuwa anazungumza mbele ya rais kule Mbeya, ambako alikuwa anazungumza kabisa kwamba yeye bwana mwaka ambao Rais John Pombe Magufuli alikuwa madarakani miaka ile mitano iliyopita, au sio?
Yeah. Mbeya. Miaka 2015 maana.
Kuanzia mwaka 2015 anasema kwamba ndo kipindi ambapo Diamond Platnumz alijizolea mafanikio makubwa sana, ambako anasema kwamba alifungua record label 2015 hiyo hiyo akawa na Wasafi nali akasaini wasanii, akamtoa Harmonize, akamtoa Rayvanny, akamtoa Lava Lava, akamtoa Queen Darleen, akamtoa Zuchu.
Yeah. Kaanza kusaini wasanii. Okay.
Unaona Zuchu manake katika hicho kipindi cha miaka mitano ya Magufuli, au sio?
Yani Zuchu wa mwaka huu cha miaka 5 ya mheshimiwa, okay.
Lakini vile vile akasema kwamba yeye bwana ndo msanii pekee ambaye ana media, ana redio
Anasema ni wasanii wachache sana duniani na Afrika wanamiliki vituo vya redio.
duniani ambao anamiliki vituo vya habari. Kwa manake design fulani kama alikuwa anajimwamba fai mwamba, au sio?
Kabisa. Kabisa kwamba kwenye uongozi wa mheshimiwa bila yeye wewe nisingefanya vitu hivi.
Hivyo.
Alikuwa anampigia kampeni hapo, ndio maana akabidi na yeye aongee kidogo kwamba mkifanya hivi mkafanya hiki na hiki na hiki basi tutapata mafanikio zaidi na zaidi.
Yeah.
Umeona?
Sasa unajua sasa jana baada ya Diamond kusema hivyo, manake watu wengi wakatafasiri kwamba napiga madongo bwana wasanii wengine ambao wanajifanya ni wakubwa lakini hawana kitu.
Okay. Watu wasanii wengine ambao hawana kitu lakini hawana kitu, kwamba kwenye miaka hiyo mitano mimi nimenunua hoteli. Ndio wanasema kwamba kwenye miaka hiyo mitano hiyo nimenunua hoteli.
Ehe. Ya. Nani ambaye amjui nimenunua hoteli?
Nani ajui kama mimi nimenunua hoteli? Ndio hivyo Diamond bana na mambo mengi sana. Sometimes huwa ni majungu yale yani tushaye kusema kwamba Diamond akiona kwamba watu wanamuongea sana, anataka kuzidia upepo kwenye issue ya labda kwa watu wasema nyimbo si ni nini, nyimbo imekuwaje, huwa anawajibu watu kwa mafanikio yake. Sasa basi twendeni si mnaongea kwamba si nini sijui nini nini, basi twendeni kwenye issue ya mafanikio. Kwa hiyo mafanikio unakuta nani ambaye ana pesa, nani ambaye kafanikiwa zaidi.
Mimi na nyie nani ana pesa?
Kwa hapo unajikuta ndo wasanii wengi sana Diamond anakuja anaonyesha tofauti wa yeye na wao, kwamba yeye ni mtu ambaye kidogo kwenye issue ya pesa kafanikiwa, ana pesa, ana nini, ana jina kubwa, ana mtu akumiliki kituo cha redio sio kitoto, unaajiri wafanyakazi, unafanyeje, si karibia nchi nzima, si ile redio yake imeshafika Mbeya, Arusha, si Morogoro bado, Dar hapa Pwani, Zanzibar. Kwa hiyo maana yake inazidi kutembea mikoani, mikoa mikubwa yote inaenda kufika sasa hivi muda sio mrefu, na Dodoma pia sasa hivi ipo.
Najua maana.
Kwa maana yake inakuja kuwa redio ya taifa, yani inakuwa taifa nchi nzima. Kwa hapo ndo wanataka kuonyesha utofauti wa yeye na wao kwamba mimi na pesa, nyie hata ongeeni, mimi nina kipunga.
Unaona sasa Juma Lokole bwana baada ya bosi wake kuwa ameongea hivyo, akaja akaandika kwamba Diamond ndiye mfalme wa rais na rais, mfalme na rais wa Bongo Flava. Huyo king wenu kashindwa kumfanya msanii wake hata mmoja kuwa star.
Da.
Baada ya kusema kwamba mimi ndo nimemtoa Harmonize,
Kwa maana yake ashakuwa star sasa hivi.
mimi ndo nimemtoa Rayvanny, mimi ndo nimemtoa Zuchu, mimi nimemtoa Lava Lava, nimemtoa Mbosso Khan.
Ni star mkubwa Afrika. Ni star anakuja. Mtoa na Mbosso Khan. Kwa maana yake anakuwa anaongea Queen Darleen hajamtaja kwa sababu yeye labda ni mmoja watu naye pia alihusika kwenye kutengeneza ile record label WCB, kwa sababu si mwanafamilia yule, ndio maana hajamtaja kwa sababu naye alihusika kutengeneza ile.
Lakini pia Queen Darleen hajatolewa na Diamond.
Yeye alikuwepo kutoka kitambo.
Hajatolewa yani na Diamond.
Yani kimziki, okay, maana yake kaja akasainiwa tu pale akawekwa. Of course, kwa hiyo ndo hapo
Na unaweza kukuta pale hajasainiwa.
amesainiwa. Ukipita pale kwenye nani wote ambao wako signed, ukipita pale kwenye ile Intoga Wasafi, WCB Wasafi yenyewe kwenye watu ambao wako signed na yupo ametajwa.
Okay.
Wameandika pale na miaka yao, wote pale mikataba. Amesainiwa. Kwa hiyo jana huyu hapa Juma Lokole baada ya kuona vile ndo ameweza kuongea kwamba hivi huyo king wenu ambao anamaanisha nani sasa hapo? King Kiba au King Harmonize?
Sijui mimi. Oh.
Hapo moja kwa moja mimi nikajua moja dogo imeenda kwa ALIKIBA.
Ame sijataja mtu.
Ya hujataja, ila mimi kusema kwa sababu mtu anayejulikana kama King tunayemfahamu sisi mashabiki wa muziki mzuri huwa ni King Kiba.
Okay.
Kwa hiyo anasema huyo King Kiba hajamtoa hata msanii mmoja kuwa mkubwa. Umeona? Na alikuwa Rockstar, alikuwa na Rockstar ile, alikuwa na kina na nili Baraka Da Prince, alikuwepo Dimples. Baadaye walikuwa wameshatoka, lakini
Sasa kipindi wenyewe kipindi ALIKIBA pia alikuwa amesainiwa sasa.
naye alikuwa signed pale.
Ehe, ametoka akaanzisha wasanii wake.
Baadaye ikawa imekufa ile, ikawa wasanii wake ambao ni kina Kill na Chidi na Keituga na nani, walikuwa watatu hao na mdogo wake, na mdogo wake, lakini wote ni wa kawaida.
Ya mdogo wake.
Yaani sio wewe, ni mimi kwamba Kili ukiangalia ulevel ya Chidi na ya mtu msanii ambaye ametolewa na Diamond ambaye tu Harmonize.
Mimi sijaongea. Kwani Kili hawezi kulingana na Rayvanny?
Mimi nataka nichukulie Harmonize kwa sababu yani nataka twende kwenye uhalisia. Tukimchukulia Kili na Harmonize ambaye ametolewa na Diamond, Harmonize anakuwa mkubwa, ndio maana Kili ameenda kwa Harmonize. Tukimchukulia Rayvanny na Chidi, Rayvanny ana jina kubwa sana tofauti na Chidi. Umeona? Kwa maana yake ndio maana Juma Lokole amepata upepo wa kusema kwamba hivi hawa wasanii, huyo king wenu si king, mbona hajawafikisha, hajawatoa wasanii wakafika mbali hata mmoja.
Hata mmoja.
Lakini ilikuwa ni issue ya muda, kwa sababu wale wamekaa muda mfupi sana wakawa wamefanyaje, wamesambaa. Huenda wangekaa muda mrefu na wao wangekuja kuwa na watu wakubwa, umeona, wangekuwa zaidi hapo walipo sasa hivi, na tungewajua kina Kili mpaka sasa tunawafahamu na wanafanya vizuri. Sema sasa ile jina watu wanataka waone subscribers, amepost video na tembea imefika 1 million ndani ya siku mbili, hivyo ndio wanataka wajue kwamba huyu ndio ukubwa wa msanii. Kama msemo wa Harmonize anasema kwamba siku hizi msanii anapimwa ukubwa wake kwenye YouTube na sio kwenye matuzo kama yale.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond unateseka sana, acha kujisahaulisha. Kumbuka kuwa miaka 5 nyuma ndio Clouds FM walikutoa na kujiona mwamba. Kweli sio kweli? Kwamba miaka 5 nyuma, ukiachana 2015, manake miaka 5, 2000 2010.
Anauliza kwa mitano nyuma, maanake kuanzia 2014 15 kushuka chini mpaka 2010 kwamba Clouds ndio walikutoa.
It's true, eh?
Walifanya promotion kubwa sana. Unajua walifanya promotion kubwa sana mpaka ALIKIBA akawekwa bench.
Kweli eh?
Ya ALIKIBA aliwekwa bench kipindi Diamond kwa Clouds alikuwa hayupo tena kabisa, ALIKIBA alikuwa muongelei kabisa. Lakini ndio hivyo, dunia inabadilika. Mtu unakuwa unaota makucha na move on. Sasa lazima ndio maana hata Harmonize ali move on.
Kweli.
Kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba nyo, unatumia nguvu nyingi sana nyuma ya pazia unateseka. Afu umenikumbusha, mpumzisha Zuchu wa watu bwana, maana halali mpaka sura imejikunja.
Na kwamba anapiga kazi mwanzo mwisho, ni zaidi ya shule Wasafi.
Zuchu. Hivi Zuchu anapiga kazi eh? Ila kweli hata mimi naona Zuchu anapiga kazi.
Utapiga yani Zuchu mpaka atakonda, yani hata hamu ya kuwa na mwanaume haipo kabisa. Watu wanaanza kumtafutia mwanaume, lakini watu yuko busy sana na kazi muda wote, yuko studio anaandika, yani anataka yani huenda anamjenga awe msanii mkubwa. Lakini mimi naamini atapumzika baadaye akishapata mafanikio zaidi, asivyo akisema kwamba relax, asivyo alizike. Kwa bado sana.
So sifa kina Rayvanny hawapigi kazi sana. Wanakula bata tu.
Wana jina ishakuwa. Sababu hata kama sasa akisema kwamba avimbe ndani ya huu mwezi, hizi miezi 7 hizi ambayo amekaa si miezi 6, inakuwa sio poa. Kwa hiyo nitakuwa afanye kazi kwa bidii ili aweze kufika mbali zaidi.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba miaka 5 tumemtoa Chidi Keituga, Mr. Nani huyu Flavour, nani yule?
Nani? Tom Flavour.
Tom Flavour. Kweli si kweli? Na ndio wasanii ambao hawana tuzo na hawajafika hata Kenya. Kweli si kweli?
Watu wanafiki sana. Unajua Diamond akasema kweli si kweli? Guys, Diamond bana, kama miaka 5 tumemtoa Keituga na nini Chidi na Tom Flavour. Kweli si kweli? Na ni wasanii ambao hawajafanya show sehemu yoyote isipokuwa mtaani. Kweli si kweli? Wewe unasemaje? Ni hatari sana. Ni kweli si kweli?
Bwana, ndo hivyo, wasanii wanazidi kujimwambia. Anasema kwamba Rayvanny ndo msanii pekee mwenye tuzo ya BET Tanzania nzima.
Ya BET.
Kweli si kweli?
Na yeye mwenyewe boss wake hana, ambaye Diamond hana BET. Na ashaye kutajwa tu lakini hakuwahi kuchukua BET. Kweli si kweli?
Kweli. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.